Israeli kumtambua Somaliland kama taifa huru, amefanya maamuzi yale kimakosa? Hapana. Israeli kuitambua Somaliland kama ni nchi huru hajafanya maamuzi yale kimakosa. Lipo lengo ambalo analitazamia. Israeli hakuwa mwenye kushadadia chochote tangu patokee mzozo. Unajua mzozo wakati ya Somalia na Somaliland ni wa muda mrefu sana, ni mzozo ambao umekuwa ukipiganwa kitambo kirefu, kitambo kirefu sana. Kumekuwa na makundi mbalimbali yakipigana juu ya mambo mbalimbali ya utawala nchi. Sasa Israeli kuitambua Somaliland kuna jambo analitaka, na leo inshallah nitakwenda kuzungumza. Jana bwana, nikiwa na ndugu yangu mwalimu wangu pia bwana Sheikh Rajab, tulikuwa tunazungumza masuala mengi sana, na alhamdulillah tukajadili hii swala la Israeli kuitambua Somaliland. Mashaallah, Allah muhifadhi na mlipe khair. Sasa basi, kwa sasa hivi Israeli lengo lake lilikuwa cha kwanza, baada ya kuwapiga wale Gaza, ni aweze kujimilikisha lile eneo kwa 100%, lakini vile vile aichukue Palestini yote na abomoe hata ule msikiti wetu Al-Aqsa pale. Lakini lengo lake hili haliwezi kukamilika kwa sababu pembeni pale kuna Iran. Irani ambaye ni ana makombora makubwa yenye uwezo mkubwa sana. Kwa hawezi kukamilisha misheni yake bila kumwangamiza kwanza Iran. Lakini licha ya Iran, huyu huyu Iran ana mawakala, maagents kule Lebanon, anao wale Hezbollah, lakini hapa Yemen anao wale Ansarullah Houthi. Kwa hivyo hawezi Israeli kuchukua kuwa huru pale ikiwa Irani yupo na power. Ndio maana kwanza mwaka huu baada ya kuona wamemshindwa Irani kila nyanja walioitumia wamemshindwa, wameamua watumie njia ya maandamano ndani ya nchi, na hatujajua mwisho wake utakuwaje, lakini mwisho lazima watakamilisha mission ya kumwangusha Iran. Lakini wakati wanadili na Iran kupitia maangamizi ya ndani, wana mission ya kudili na mawakala wa Iran. Kwanza hawa Ansarullah Yemen pale, wale Houthi. Houthi wale lazima nao waangamizwe. Watafanyaje na wenyewe ili waweze kuangamiza wale Houthi? Ndio wakaangalia Afrika sehemu gani pana ukaribu na Houthi. Wakaona okay, taifa la Somaliland linadai uhuru wake siku zote, hebu tulisupport. Kwa sababu gani? Unajua pale Somaliland na Yemen pale ukiangalia bahari, yani wale mpaka wao ni bahari. Ng'ambo ya pili ukiangalia kule unaona Yemen ile pale. Kwa hivyo pale ni karibu sana na Yemen. Kwa ndio maana wametumia ajenda hii kulitambua lile taifa ili wakishaelewana waweze kuitumia kuwaangamiza mawakala wa Iran ambao ni Houthi ambao wako pale Yemen. Kwa jamaa wanacheza na faida. Wenyeji wa Somaliland wanaona ni faraja kwao kupata taifa huru na kadhalika, kumbe hawajui maskini kwamba wanatumika. Na wenyeji wa pale wengi ni Waislamu. Si kuna Al-Shabaab, si makundi mbalimbali. Ndio tutaona hapo kama kweli haya makundi yapo kwenye takwa, mtaona hapo. Makundi yaliyoko pale yote yale ni makundi ya Marekani ambayo yametengenezwa ili yafanye misheni zao. Lakini tangu hapo Marekani na mwanaye Israeli walikuwa na mpango wa kuitaka hii Somaliland ijitenge ili waje kuitumia. Ndio maana wakaingiza makundi mbalimbali kama vile Al-Shabaab, kama vile si ISIS ya Boko Haram, wakaingiza humo wakayapa silaha ili yapigane, patokee mfarakano, wale wengine wajitenge. Lakini haya makundi vita yao haijazaa matunda. Kwa hiyo wameona bora waingie wenyewe vitani Wamesema tunaikubali Somaliland kama taifa huru, manake ikivamiwa Israeli ina haki ya kwenda kuitetea Somaliland. Umeona? Na lengo lao wakishafanikiwa hili ni waje kuitumia kwenye kukamilisha misheni yao. Kwa ukiangalia haya matukio hayafanyiki kwa bahati mbaya. Lakini vile vile pia target ya Israel, wao wanajua kwamba Imamu al-Mahdi atakuja. Sasa njia nyepesi sana ya sisi Waislamu kutoka hapa kwenda kuungana na Imamu al-Mahdi ili kuweza kuangamiza hawa Juja ni kupitia Somaliland pale. Kule ndio kuna njia rahisi kutoka pale unaingia Mashariki ya Kati, Maka hapo tu. Panda tu mashua yako pale, chap hapo, ushafika. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi kuwazuia watu wakitokea huku wakiwa pale Somaliland Israel, wanaona itakuwa ni rahisi zaidi kuwazuia watu wote kuingia Mashariki ya Kati. Kwa hiyo wanafanya kitu kwa faida kubwa sana. Lakini yote kwa yote, jambo la Allah ambalo amekadiria lazima likamilike, lazima litokee. Kwa hivyo misheni yao hii wanaifanya huku wakiwa na malengo makubwa sana ndani yao. Na kingine pia, mambo ambayo yanaendelea Afrika ni katika misheni ya Marekani. Trump anasema Afrika lazima itawaliwe tena, na ndio maana tunashuhudia tukio kama vile la Maduro kuchukuliwa. Ni tukio ambalo limeonyesha kama ishara kwamba tuna uwezo wa kufika nchi yoyote tukachukua kiongozi wao. Expect nchi zenye nuclear power, India, China, North Korea, Russia, huku hawezi kanyaga. Lakini nchi yoyote duniani ambayo tunaitaka sisi tuna uwezo wa kufika tukamchukua kiongozi. Kwa hivyo yote haya Marekani inaonyesha kwamba Afrika inabidi itawaliwe upya. Ndio maana pale Nigeria Marekani saizi inajifanya tatizo imetengeneza yenyewe. Matatizo yanayoendelea pale Nigeria Marekani ndiyo imetengeneza, lakini inajifanya leo inakuja kuyatatua kwa kwenda kuwaua wale maajenti wao, kwenda kuwaangamiza ili ionekane ni baba wa dunia. Na watu wengi wanajaa kwenye huu mtego. Kwa hiyo mwisho wa siku lengo la Marekani kwa Afrika ni iweze kurejea kwake. Ndio maana kwenye kauli mbiu yake anasema Make America Great Again. Hii kauli si kwa bahati mbaya. Hii kauli inamaanisha Marekani ifanywe kuwa super power tena, kitu ambacho hawatoweza. Itafika mwisho. So itafika ule mwisho wao umekaribia, kwa sababu safari hii lazima mwisho wa Marekani utaangukia kwenye vita na Russia na washirika wake, vita ambayo itakuwa ni Malhama al-Kubra, vita kubwa kabisa ya tatu ya dunia ambayo itapelekea mwisho na kiyama cha maisha ya watu wengi sana, lakini vile vile kiyama cha dunia, sababu ndio dalili zenyewe hizi. Pakitokea Malhama al-Kubra, watu wakapigana, atajitokeza Imamu al-Mahdi. Mtume anasema baada ya kutokeza vita kubwa ya dunia, Malhama al-Kubra, itapelekea kukombolewa kwa Uturuki irejee kwenye mfumo wa Kiislamu, itoke NATO, itoke magharibi huko, irejee kwenye mfumo wa Kiislamu. Baada ya kurejea kwenye mfumo wa Kiislamu, atajitokeza Masihi Dajjal, khuruju Dajjal. Baada ya kujitokeza Dajjal, wakati huo huo Mahdi naye atakuwa amejitokeza, na baada ya kujitokeza Mahdi ataongoza jeshi la Waislamu kwenda kumwangamiza Dajjal na kurejesha mfumo wa Kiislamu ambao Dajjal ameshauondoa kwa sasa. Wakati tupo njiani Waislamu, ndipo Allah atamteremsha Masihi mwana wa Maryam ili aje atupe nguvu. Kwa hivyo baada ya haya kutokea, watu wataishi maisha ya kitambo kidogo kabla ya kiyama kuweza kutokea. Kwa hivyo yote haya matukio yanayotokea sasa hivi nayo yaelezea kila siku ni matukio ambayo yanatupeleka katika kiyama, yanayotupeleka katika siku ya mkusanyiko. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa leo haya machache, niseme tu asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.